Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Inua mikono yako miwili juu, sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ameni. Haleluya. Etokoshokoro. Mambo yote. Asante Yesu. Ameni. Haleluya. Etokopa sifa. Na utukufu. Asante Yesu. Ameni. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Amen. Hallelujah. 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 Chemi chemi za uzima. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Tunaweza kukaa sasa. Tunaweza kukaa sasa. Wakati huu nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwamba wiki iliyopita tulikuwa kwenye kongamano pale Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekwenda salama. Asante kwa maombi yako, umetuombea, tumekwenda salama, tumerudi salama, na hakika tumemwona Bwana. Bwana asifiwe sana. Wakati huu ninataka nikaribishe wanawake wawili watatu ambao walikuwepo kwenye lile kongamano ili wapate kutupa ushuhuda kidogo. Alafu pia Mama Baraka upo? Mama Baraka njoo, ulikuwepo kwenye kongamano. Mama mwingine ambaye alikuwa kwenye kongamano, mwenyekiti alisema ibada ya kwanza, njoo hapa utoe ushuhuda kwa habari ya kongamano letu. Hakika tumemwona Bwana. Kweli ehe. Neema Mashala pia alikuwepo. Makofi kwa ajili ya wanawake tulioenda kwenye kongamano. Ninaomba timu yetu ile ambayo pia itakuwa ilituwakilisha kwa ajili ya uimbaji wakae tayari stand by. Karibuni. Karibu Mama Baraka.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa liliozoeleka hapa kanisani ni Mama Baraka, naitwa Lucy Festo. Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumemwona Bwana. Mwaka huu ilikuwa yani kongamano la tofauti sana. Yaani wamama ni walikuwa ni wengi sana. Yaani kila aliyekuwa akisimama lazima aseme yani kongamano la mwaka huu ni la tofauti. Tumemwona Mungu hata kwenye masomo. Tumejifunza kwenye masomo, kulikuwa na ujumbe unaosema mwanamke na utumishi, ambaye ndiye alikuwa mhubiri wa kwanza kabisa.
Kwa ufupi kabisa Mama Baraka.
Namshukuru Mungu kwa kweli tulimuona Mungu hata kwa kwaya yetu ya Dodoma iliweza kutupa ushindi. Wana Dodoma tulirudi na ushindi.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu mnanifahamu, naitwa Neema Mashala au Mama Mariam au Mama Fei. Majina yaliyozoeleka.
Mama Mariam.
Kama alivyosema mwenzangu hapa, kongamano lilikuwa ni zuri. Mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda, sijawahi kushiriki kongamano la Jewawi. Nikatoka mwanzo mama alivyotangaza kongamano la Morogoro, nikasema Mungu naomba unisaidie nifike. Kweli Mungu ameniwezesha nimefika. Wamama, Wamama, tujitahidi tufike kwenye makongamano. Kuna mafundisho mpaka namna ya kulea familia, mpaka namna ya kulea kila kitu cha ndani kwako. Hakuna tulilofichwa. Tujitahidi tuwe tunafika. Tumefundishwa mambo mengi, mpaka uchumi tumefundishwa. Yaani tumefundishwa mambo mengi kwa ufupi. Mbarikiwe.
Amina. Makofi, makofi. Ninaomba ile timu yetu iliyotuwakilisha ije hapo. Tufanye haraka jamani. Si niwaiteni mapema. Vipi? Wewe Magdalena, mbona uko hivyo na wewe? Una shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwepo kwenye kongamano na mchungaji wetu ambaye mchungaji kiongozi, mchungaji Emmanuel Manuele, alikuwa na somo la ndoa na familia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida tulihudumu pamoja na kweli Mungu Roho Mtakatifu alitembea kwa namna kubwa kabisa. Nami kwa kweli nilitembea na wingu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alinipa kibali, niliweza kuwahudumia wanawake wengi. Bwana asifiwe sana. Mungu alionekana kwa namna ya ajabu. Kila wakati Mungu anaonekana kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani niliona watu wakifanya appointment ya kuniona pale. Viongozi waliotoka kwenye majimbo mbalimbali wanakuja wanasema, kiongozi wangu alisema kwamba anakuja kunifanyia appointment watu wangu kadhaa nimetoka nao, nataka mchungaji uonane nao, uwaombee wana changamoto za kiafya, uwaombee wana changamoto kwenye ndoa zao. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli kama kawaida tumetembea na wingu. Lilikuwa ni wingu kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na kibali kilikuwa cha namna ya tofauti kabisa ambacho nilikuwa, yani kila mahali ninapopita watu wanakuwa wananiangalia tu hivi. Wananiangalia. Yaani watu wanatamani kunipa mkono. Mwingine anatamani kunikumbatia. Mwingine anasema ninataka kuwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikamshangaa sana Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani jamani, tumemwona Bwana. Lakini niseme hivi, tukiwepo hapa tunaonekana kwamba ni watu wa kawaida sana. Bwana asifiwe. Nilimtangaza mchungaji wetu kwamba sisi Chemichemi za Uzima tunamjua kwa jina la Profesa. Nikasema sisi Chemichemi za Uzima tulishampandisha chati mwalimu huyo wa neno la Mungu, ameshakuwa profesa. Na kweli profesa aliachilia vitu. Na Roho Mtakatifu ambaye ni profesa wa maprofesa alithibitisha vile vitu ambavyo mtumishi wa Mungu aliviachilia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, yani mimi ni namba za simu zimechukuliwa. Yani kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu. Ukisimama hivi Roho Mtakatifu anakuwepo. Mtu anatamani, anapiga magoti, mwekee mkono, angalau mchungaji umwekee mkono. Angalau. Jamani, Chemichemi za Uzima tunatembea na wingu lisilokuwa la kawaida. Tunajua Mungu anafanya kazi na kanisa la mahali pamoja, na lilo wingu lilituthibitisha pale Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine tutaendelea kumegeana nini mdogo mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli nasimama hapa kutangaza kwamba kanda ya kati katika upande wa uimbaji, kwaya yetu ya kanda ya kati iliibuka kidedea kuwa washindi namba 1. Kwaya ya kati imeibuka kidedea kuwa washindi namba 1 kwa maksi 90. Nataka nikwambie, majaji hawakuwa majaji wa kuokoteza, walikuwa wametoka kwenye idara ya utamaduni, ndio wale walikuwa majaji. Bwana asifiwe. Watu wakaanza kuishia kusema, hawa si wametoka Dodoma, ni wagogo hawa, tunajua kwamba wanajua kuimba. Lakini pamoja na mambo mengine yote, kwaya yetu wameibuka kuwa washindi. Lakini tunaye Loveness hapa, alipambania, sogea mbele kidogo Loveness, alipambania kanda ya kati kwa kukimbia. Alikimbia na kigunia.
Kulikuwa na mbio za vigunia, akasema nitaipambania kwaya ya kati, akaibuka kidedea kuwa mshindi namba 1. Lakini aliingia pia kwenye mbio, akakimbia, akakimbia, akaibuka kuwa mshindi namba 1. Na naambiwa kwamba alipofika kwenye ile mbio alizimia. Akasema afadhali nizimie, lakini nitahakikisha nimeipambania kanda ya kati. Kwa hiyo akawa anampulizia pulizia namna hiyo, wamemvua nguo wakawa anampulizia. Lakini jamani, kujitoa kwa namna hii kwa kweli ni kwa watu wachache. Tungejifunza jinsi ambavyo watu wanajitoa. Kwa hiyo na yeye ametufanya tumeibuka kidedea kwenye mambo ya mbio. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kurudi Loveness. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niseme hivi kwamba hawa waimbaji watano ndio ambao walienda kuungana mkono na waimbaji wa kanisa la Makedonia Kisasa kuhakikisha kwamba wameiweka vizuri kwaya yetu, kwa sababu sisi tukifika kwenye makongamano hatujitambulishi kama mimi nimetoka kanisa Chemchemi, sio nimetoka sijui wapi, labda Makedonia Kisasa, sio Shalom. Tunajitambulisha kanda ya kati. Na mwaka huu kanda ya kati tumepeleka wanawake 107. Na wote tumewalipia ada. Bwana asifiwe sana. Kwani niwaambie mimi ibada ya kwanza, haya mambo yote mazuri yanayofanyika kanda ya kati, mimi hapa ndio nachukua sifa zote. Maanake mimi ndio mwenyekiti wa kanda ya kati. Na mimi huwa ninawaambia wazi, siwezi kusimamia jambo halafu nikisimamia jambo lazima lifanikiwe. Na mimi niliwaambia mapema viongozi wa taifa, nikasema watu wasiongee hapa, watu subiri, tunakuja kanda ya kati. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata waliochukua kombe kwenye mpira hawakulichukua kiushindi, wamesema ile kombe na tumechukua. Kanda ya kati hawajacheza, hawakuleta timu. Sisi tulitaka kupambana na timu ya kanda ya kati. Kwa hiyo hata walipochukua lile kombe, wamelichukua kombe kinyonge kabisa. Wangelichukua kiushindi kama wangepambana na kanda ya kati. Sema kanda ya kati oe. Kanda ya kati oe. Kanda ya kati oe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesimama hapa kumshukuru Mungu, yeye aliyekuwa pamoja na sisi akaonekana pamoja na changamoto zingine zote, kwa sababu lakini mimi mwenyewe ni bingwa kwenye eneo la kuomba, mambo yalikuja kufikia ushindi tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimesimamisha hapa mbele yenu waimbaji wetu watano mahiri kabisa ambao walikuwa ni nguzo kubwa kabisa, wakiungana na wanawake wengine wa kanda ya kati kuhakikisha kwaya hii imeleta ushindi. Bwana asifiwe. Kwa sasa hivi ule wimbo mtaimba pale, mliimba kipande, hebu sogezeni mbele kidogo mpaka nikiwaambia basi. Sauti zote ziko. Ile ulikuwa ni uimbaji wa kapela, sio kupigiwa ngoma wala nini. Unaona, kwa hiyo walipokuwa sogeni hapa, hebu sogea hapa, sogeni hivi kidogo jamani. Mimi sitaki mambo ya kuzubaa zubaa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa sikiliza, kule walikuwa wameongea kule, nimepewa kazi. Na kazi yenyewe ni kuandaa semina au kongamano litakalowahusisha wake za wachungaji. Mkurugenzi alisimama akasema, Mama Manuel kutoka Dodoma na Mama Askofu Makundi, tumepewa jukumu la kuandaa kongamano la wake za wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaandaa kongamano la wake za wachungaji kwa sababu watu walikuwa na vitu vitu. Walikuwa na vitu vitu waviongea ongea na nini. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nilisimama nikatangaza hadharani. Hapa hata nataka kutangaza. Bwana asifiwe. Nilisimama nikatangaza hadharani. Nikasema mimi ni mwanaharakati, nitapambania haki za wake za wachungaji. Mke wa mchungaji lazima aheshimiwe, lazima apewe heshima yake, lazima apewe heshima yake. Bwana asifiwe. Nilitangaza kabisa hadharani. Wengine wakaniweka kona kona, wakaanza kuniambia sasa unajua nini? Nikamwambia wewe sikiliza, mimi hapa nitapambania. Kwa sababu nini?
Kiatu chake huwezi kuvaa. Nikivua hapa kiatu changu nikupe uvae, hutaweza kukivaa. Heshima yangu nipewe. Sema amina. Kwa hiyo mimi ni mwanaharakati. Nilipotangazwa wanaharakati wakasema basi beba na hilo lishughulikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hii imetoka hiyo jamani. Hii imefanya nini? Sema imetoka. Haibu kwa yetu sasa hapa inaimba. Amen, amen. Hakika wapendwa, tulifunika. Bwana asifiwe sana. Nilisikia sikia walitaka kutuibia ushindi, lakini wakasema mara hii mkisubutu mtazomewa, kwa sababu kila mtu amesikia hadharani kwa makanda ya kati wamefunika. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waimbaji wetu jamani wamejitoa sana. Nilisema katika ibada ile ya kwanza kwamba kama waimbaji wote wangejitoa kama hawa tungefika kwenye kiwango. Kwa sababu nilivyosema kwamba waende wakaungane na wenzao, walifanya juhudi. Walichokuwa wanafanya tu ni kusema tunaomba nauli twende, tunaomba nauli twende. Walijitoa, kila mtu alijitoa. Mimi nasema tuige mfano wa kujitoa. Tukijitoa tutafanya mambo nini makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikasema nataka kufanya kitu kwa ajili ya kuwapongeza. Vipi wewe unataka kuwapongeza? Bwana asifiwe. Wangapi wanataka wawapongeze? Watu wengine wagumu kweli. Bwana asifiwe sana. Nani anataka kuwapongeza? Unanyosha mkono, maana hapo ukishanyosha kama unataka kuwapongeza una chochote kwenye nini? Sio ile ya sadaka. Wewe usihamishe sadaka. Au usihamishe fungu la nini? La kumi. Yaani wewe na hela yako nini mwenyewe. Tunaona. Kule vipi? Kule wangapi kule wanataka kuwapongeza? Nyosheni, sio unafanya hivyo. Ukifanya mchungaji anasema unaaga. Yaani nyoshe kwa mimi nataka kupongeza. Tuna alafu toka hapa. Hapa si wao wanataka kuwapongeza wasimame hapa foleni hapa. Si hapa ndo tumanake tunataka tunakuja. Uwe tayari na hela yako mkononi. Sasa kwani unafikiri kuwapongeza tu kwa kunyosha mikono? Chukua, ni hela. Ni hela. Chukueni basi, chukueni. Chukueni. Kupongeza manake ni hela.
Msio mkono mtupu haulambwi. Subiri, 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 usije haraka haraka. Alafu hela yenyewe sio kukunja kunja, mlisha kukatazwa kukunja kunja hela. Kwa sio mmesha katazwa msikunje kunje hela. Kuja na hela yako inyoke bwana. Mimi naihesabu hapa sasa hivi. Sasa ukikunja kunja unipatia shida. Hata kama ni 1000 si usikunje. 1000 nayo ni hela, Bwana asifiwe. Ila huwezi kukunja shilingi 500 kwa sababu sasa hivi hakuna hela ya kukunja 500. Kama 1000 ikunjua nini vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyie jamani, msio wazito namna hii, kunjua hela yako basi. Ile masharti isiwe sadaka wala fungu la nini la 10. Sisi wakati naongea, subiri mama, subiri, ngoja. Subiri kwanza. Tunaomba kapu, naona tunachelewesha mambo. Ya 2000 yake, tunaomba kapu 2000 yake vizuri. Tunaomba kapu. Unaona hapa, ngoja mama, subiri, sio na haraka. Asubuhi hapa tuna bahasha yetu tulipata asubuhi hapa. Asubuhi mimi nilitoa 100,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwa sababu masifa yote nimeyachukua mimi, nitawapa 100,000. Halafu mchungaji Emmanuel akatoa shilingi 70,000. Hizo 70 mmeshapewa hapa, kila mtu na chake. Halafu wenzetu wengine wakatoa 144,000. Kwa hiyo hapa tuna kiasi kama cha shilingi 244,000, 70,000 wanazo mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitoa. Sasa basi kapu limesha kuja jamani. Tulete. Ile 2000 iko hapa. Asante. Nyinyi mnaweza kurudi, mimi nachukua sasa. Nataka kukamilisha mahesabu. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Jamani, Mungu awabariki sana. Nakamilisha mahesabu yangu alafu nitakabidhi hela kwa waimbaji wangu. Sio wewe hesabu hapa, mama mchungaji ndo anahesabu, chukua. Tusimame. Tusimame, tusimame. Tunaomba timu yetu ya kusifu na kuabudu. Mwishoni mwa ibada tutatoa hesabu yenu kama mmetoa shilingi ngapi. Mwishoni mwa ibada tutatoa kwamba ibada ya pili. Ibada ya kwanza wametoa 144,000. Mchungaji na mke wake wametoa 170,000. Lakini tuna mzee wetu wa kanisa kiongozi Dr. Mwilawa. Ana na mwenzake mwingine, hao wana jambo lao wenyewe wanasema watalifanya kwa ajili ya waimbaji hawa nini? Watano tu. Hapa tunataka tuwakabidhi hii bahasha, kama natosha wengine watoke na familia zao wakapate chochote. Wengine hawajawahi kutoka out. Kwa hiyo hii hapa tutakapo hapo wenye familia watatoka na familia zao wakale chipsi na nyama choma na soda. Sema amina.